Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji, unanifuatilia kwa wakati huu. Kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Castory John Masolo, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninatokea huduma ya Holy Messianic Ministry. Napatikana mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, kata ya Mbezi, maana mtaa wa Makabe, maana kwa Msamaria. Leo ninataka nishare na wewe kidogo jambo fupi sana. Nataka niongelee habari ya ndoa. Kwa hiyo kwa wakati huu kama umefungua channel yako ya Holy Messianic Ministry, basi unaweza ukanifuatilia na unaweza ukamwambia rafiki yako wa karibu kwamba sasa mtumishi wa Mungu Castory Masolo yuko anaongelea habari ya ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuende moja kwa moja kama nilivyosema, somo letu linasema ndoa. Ndoa ni taasisi ambayo imeasisiwa na Mungu mwenyewe. Ndoa ni taasisi ambayo Mungu alianzisha pale bustani ya Eden. Na ndio maana tukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo tunaona Mungu anaanza kuiasisi ndoa ya Adam na Eva. Bwana Yesu apewe sifa. Kumekuwa na shida nyingi kwenye ndoa. Kumekuwa na matatizo mengi kwa wanandoa. Ndoa nyingi zinafungwa lakini hazidumu. Tatizo ni moja ambalo nataka nilielezee leo, heshima. Ndoa ni taasisi inayotakiwa kupewa heshima kwa hali ya juu sana, kama anavyosema kwenye maandiko kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 na mstari wake ule wa 14. Hapo ndipo tutaweka msingi wa somo letu la leo. Anasema mwandishi anasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka nizungumze? Kabla hujaingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano ya ndoa, jambo la kwanza unatakiwa kufahamu kwamba ndoa ni taasisi inayotakiwa kuheshimiwa na wote wawili, kati ya mwanamke na mwanaume. Ukiipa heshima hiyo taasisi, basi mnaweza mkaishi maisha marefu sana, mnaweza mkakaa miaka mingi sana. Changamoto inakuja kwamba wazazi wa upande wa mke au upande wa mume wanapokosa kuheshimu ndoa, hiyo ndoa haitakuwa na maisha marefu. Kwa sababu kwanza wazazi wa binti wanatakiwa wajue kwamba binti yao sasa sio mali yao tena, ni mke wa mtu. Kwa hiyo hata wanapoongea naye au wanapokwenda kumtembelea, wakaongee naye, kweli ni mtoto wao, lakini wanatakiwa waongee naye wakijua huyu ni mke wa mtu, wampe heshima mume wake. Wazazi wa mume pia wanapokwenda kumtembelea kijana wao, jambo la msingi wampe heshima kwamba huyu sasa ni mtoto wetu, lakini ni mume wa mtu. Kwa hiyo hata aina ya mazungumzo wanapozungumza na kijana wao, wazungumze kana kwamba wanazungumza na mume wa mtu, wasiweke tu lengo kwamba tunazungumza na mtoto wetu. Na hayo ndiyo matatizo makubwa sana, na hayo, hicho ndicho chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika, kwa sababu wazazi au ndugu wanapokosa kuiheshimu hiyo ndoa, aidha wakamdharau mmojawapo kati ya wanandoa, au wazazi wa mume wakaanza kudharau mke, au wazazi wa mke wakaanza kudharau mume. Kwa hiyo watu hawa hawatakuwa na mahusiano mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikilize kwamba ndoa sio tendo la ndoa. Watu wengi wameingia kwenye ndoa wakizani kwamba ndoa ni tendo. Hapana. Ndoa ni upendo ulioasisiwa kutoka moyoni kati ya hawa wawili waliopendana. Na huo upendo kibiblia tunasema ni upendo wa agape, upendo uliotoka kwenye sakafu ya moyo. Tendo la ndoa ni kitu cha ziada tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaona watu wengi kwenye uchumba wanakuwa na upendo wa hali ya juu sana, lakini wale wale wakiingia kwenye ndoa, baada ya miezi miwili mitatu, wanaanza kupigana, wanaanza kugombana, wanaanza kufarakana. Ni nini kinachosababisha? Ni kwa sababu inawezekana mmoja wao amekosa upendo, inawezekana mmoja wao amekosa kuheshimu ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kama mwanandoa, ili urudishe upendo wa kwenye uchumba, inatakiwa wakati mwingine unamchukua mke wako, mnakwenda bichi. Mkifika bichi, mnaanza kukimbizana, mnarushiana michanga, mnarushiana maji. Hiyo kurejesha ile furaha ya mwanzo irudi.
Sasa ile furaha inaporudi, hata mnaporudi nyumbani, mindset yenu inaanza kurudisha yale mliokuwa mkifanya kule bichi, na huo upendo hautakaa uondoke. Na kama mko nyumbani, kama mnaona mna watoto tayari wakubwa, mnachofanya chumbani kwenu angalau muwe na kochi, mnakuwa na mito ile midogo midogo, pillars, mnaanza kurushiana, huyu anamrushia huyu, huyu anamrushia huyu. Kile kicheko kinapokuja kinarejesha ule upendo wenu wa mwanzo mliokutana. Maana kila mmoja kuingia kwenye mahusiano ya ndoa inategemea walikutana wapi. Kuna watu walikutana kwenye daladala, kuna watu walikutana kwenye mabasi ya masafa marefu, kuna watu walikutana kwenye ndege, kuna watu walikutana kanisani, kuna watu walikutana baa. Sasa pale mnapocheza na kucheka, mnarejesha ile hali ya namna mlivyokutana mwanzo. Na hata ukikaa unaweza ukasema, unaona, unakumbuka siku ile nilipokukuta pale, unakumbuka tulipoanza kunywa soda. Hiyo sasa, ile furaha inapokuwa mara kwa mara, hiyo ndoa haitavunjika. Hiyo ndoa hakuna wa kuingia na kuisambaratisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapoingia kwenye ndoa, mawazo yao kwamba wao ni wapate watoto tu. Watoto ni matunda ya ndoa. Lakini Mungu kwanza ni kusudi, amesema akamuumba mtu mke, akamuumba mtu mume. Anaposema hivi anazungumzia uumbaji wa roho. Mwanamke ana roho yake na mwanaume ana roho yake. Lakini mahali pengine anasema Bwana Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akamfinyanga mtu. Pale anaongelea habari ya uumbaji wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji, unanisikiliza wakati huu, yawezekana ndoa yako ina changamoto na hujajua kwa nini changamoto. Naomba nikwambie jambo moja. Katika maisha ya ndoa, mwanamke ndiyo dereva wa ndoa. Kwa hiyo kama mwanamke ni dereva wa ndoa, anatakiwa apewe heshima anapokaa kwenye steering, wakati hiki chombo sasa kinaanza kusafiri. Na mwanaume katika maisha, yeye ndio dereva wa maisha. Sasa watu wengi kunakuwa na mwingiliano. Utaona baba anataka awe dereva wa ndoa. Sasa sio eneo lake, anakaa kwenye kiti cha dereva wa ndoa ambaye ni mama. Utaona au mama anataka awe dereva wa maisha, lakini sio kitengo chake, hicho ni kitengo cha baba. Na ndio maana hata Biblia inasema mwanamke atazaa kwa uchungu, lakini huyu mwanaume anasema atakula kwa jasho. Kwa hiyo kila mmoja amepewa seksheni yake. Haiwezekani leo tukasema eti mwanaume abebe mimba aweze kuzaa, hilo jambo halitawezekana. Lakini mwanaume lazima atahakikisha anapambana familia yake iweze kula, na mwanamke atahakikisha anapambana pale ndani pawe safi. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji, kama nilivyosema mwanzo, ndoa sio tendo la ndoa. Ndani ya ndoa kuna upendo, ndani ya ndoa kuna kuvumilia, ndani ya ndoa kuna kuchukuliana madhaifu. Ili uishi na mwenzi wako kwa miaka mingi, lazima uyajue madhaifu yake na ujue namna ya kuyabeba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipojua madhaifu yake, maana yake pia hutajua namna ya kuyabeba. Kwa hiyo, kwa sababu huwezi kubeba kitu ambacho hujakijua. Huwezi kubeba mzigo ambao hujaujua unakwenda wapi. Ili ubebe mzigo lazima ujue kwamba huu mzigo ninatoka nao sehemu fulani na kwenda nao sehemu fulani. Lakini target kubwa, heshima. Baba amheshimu mama, mama amheshimu baba. Wazazi wa pande zote mbili wawaheshimu hawa wanandoa. Wakiweza kuwaheshimu, nataka nikwambie hii ndoa itaishi miaka mingi. Hii ndoa haitakuwa hata siku moja ukasikia kwamba mama amerudi kwanza nyumbani kwa wazazi wake au baba amemkimbia mama, kwa sababu wakitengana kidogo tu wanaanza kukumbuka yale mazingira ya upendo. Leo hii kwa wakazi wa jiji kama la Dar es Salaam, swala la kucheza na mke wake analiona kama swala la kitoto sana. Hapana, ndio maana unaona wenzetu watu weupe wametuacha mbali sana. Utaona yeye na mke wake wanaenda bichi, wanaanza kukimbizana, wanaanza kurushiana maji, wanaanza kurushiana michanga, wanaanza kuchukua yale maboya yale, wanaanza kuingia kwenye maji, wanaanza kushindana. Wakati mwingine wanachukua hata viboti, wanaanza kukimbizana. Ili yote ni kurefresh mind set yao, ili upendo wao uzidi kudumu, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kurejesha upendo zaidi ya kicheko. Na ndio maana hata Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa, bali moyo ulioinama ni udhaifu mifupani mwake. Kwa hiyo haiwezekani wewe ukaingia kwenye tendo la ndoa ukasema, oh, mke wangu amekasirika, mume wangu amekasirika, afu unasema unaomba tendo la ndoa. Haitawezekana jambo kama hilo, kwa sababu kile kitu kinatakiwa kuwa na furaha. Na pia ili ndoa yenu iwe ndoa yenye heshima, Wakati wewe mwanaume au wewe mwanamke unapokuwa unajiandaa kukutana na mke wako, inatakiwa usafi. Ndio maana hapa anasema mahali pa malazi pawe safi. Mnatakiwa muoge, eh? Mnatakiwa mjipake mafuta yenye marashi mazuri, mjipulizie perfume nzuri inainukia, ili kwa sababu hata wakati ule mnashiriki tendo la ndoa kuna kaharufu fulani.